Na mimi kama msemaji wa industry ya wanamuziki Tanzania nampa masaa 48. Nampa masaa 48. Tena hili niko serious nalo. Nikirudi hapa pata chimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha Watanzania. Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda mziki wa dansi, wanapenda kwaya, Bongo Flava na miziki yote. Awaombe radhi Bongo Flava, amuombe radhi kiongozi aliyemuita Zumaridi. Unamuita kiongozi Zumaridi, jamani, unamuita kiongozi Zumaridi? Wewe kweli unapata wapi nguvu ya kumuita kiongozi wako Zumaridi? Amuombe radhi tivu wake, amuombe radhi wanamuziki wa taarabu, awaombe radhi wanamuziki wa dansi, aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi kwa uongozi mzima wa shirikisho la muziki. Nitaushangaa uongozi wa shirikisho la muziki kama utawakalia kimya wale ambao hawana nidhamu na shirikisho. Hatuwezi kwenda na watu ambao wanalikebei shirikisho wakati hata tukiwaita kwenye vikao hawaji. Leo wangekuwa watokaji wazuri kwenye vikao, wangekuwa washiriki wazuri wa shirikisho, msemaji nisingekuwa mimi, wangekuwa wao wenyewe. Mimi shirikisho ni kama mwajiriwa tu, njoo tufanyie kazi. Baya lipi? Nataka kuharibu mkate wangu. Wanatoka wanaongea kwa jazba. Namtoa masaa 48. Wale wote waliokebei na kuwakebei wenzao na kuambia wajitoe. Nyie nani mnatamka watu wajitoe? Nani? Mnapata hiyo nguvu wapi? Sifa hiyo mmeitoa wapi? Kiburi. Kiburi. Hicho kiburi kina mwisho. Hakuna aliyeishi milele dunia hii ya leo. Hakuna. Fedha ina mwisho. Ubunge una mwisho. Vikaratasi mpe huyo namtaka huyo, vimekwisha.
Sasa hivi ni haki bin haki.
Haki ni haki. Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kujiuzuru, naendelea na kazi. Naendelea na kazi, niko vizuri na sijaanza kazi bado wanapuyanga. Je, nikianza itakuwa balaa.
Hata ofisi sijakabidhiwa.
Hata ofisi sijakabidhiwa wala sijui kwa. Lakini nataka niwahakikishie katika uongozi wangu, kama tulikuwa tuna milioni 5, marafiki zangu wako tayari kusaidiana kutia hekalu kwa ajili ya tasnia ya muziki.